Nimefurahishwa sana na nimeridhishwa sana na maandalizi yaliyofanyika katika mabanda yote ya mkoa wa Katavi kwa maana ya halmashauri zetu tano, halmashauri ya manispaa ya Mpanda, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, halmashauri ya wilaya ya Mlele. Hongereni sana kwa maandalizi mazuri ya vipando, maandalizi mazuri ya mifugo ya aina mbalimbali, maandalizi ya wajasiriamali wetu ambao wanafanya uchakataji, lakini pia na maandalizi ya wajasiriamali wetu ambao wanafanya kilimo moja kwa moja, maana hivyo vyote tumeviona kwenye mabanda yetu. Nitoe maelekezo kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kama mnavyofahamu kwamba mkakati wa mkoa wetu kwa mwaka huu tulionao, tumeendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania inaendelea kukuza uwekezaji, kutengeneza mazingira mazuri kwa wawekezaji, lakini na kukuza viwanda vya aina mbalimbali vya uchakataji wa bidhaa zetu. Badala ya kuuza malighafi, basi tuuze bidhaa ambazo tayari zimeshachakatwa. Na kwa maana hiyo ya kuendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeweka mkakati kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba viwanda vile tulivyo navyo takriban 2500 viwanda vidogo vidogo, tukuze viwanda vyetu zaidi ya hapo. Kila halmashauri sasa ni lazima ihakikishe inaongeza idadi ya viwanda vidogo, inaongeza idadi ya viwanda vya kati na inaongeza idadi ya viwanda vikubwa. Tukifanya hivyo tutakuwa tumewezesha uchakataji wa mazao mbalimbali na tutakuwa tumeongeza thamani, tutakuwa tumekuza uchumi ndani ya kila halmashauri, uchumi wa mkoa wetu na uchumi wa nchi ya Tanzania kwa ujumla wake. Katika mkakati wetu huo wa kukuza uwekezaji na kukuza viwanda na uchakataji, tumepania au tumepanga kuhakikisha mjasiriamali yoyote, aidha ni kikundi cha vijana, kikundi cha wanawake, kikundi cha wanaume, mtu mmoja mmoja ambaye tayari ameshaanza shughuli za uchakataji na shughuli za uzalishaji, basi tunahakikisha kwamba tutamuinua zaidi kutoka pale alipo na kwenda kwenye hatua ya juu zaidi ya uchakataji au uzalishaji. Lakini katika hilo, bila kusahau kwamba katika msimu tulionao ambao tunamalizia malizia mavuno ya kilimo, Mheshimiwa Rais alitoa ruzuku ya mbolea takriban bilioni 150 kwa nchi nzima, na sisi tulikuwa wanufaikaji wakubwa, na hii imeongeza upatikanaji wa mazao ndani ya mkoa wetu. Kama mnavyofahamu, mikoa hii saba ya nyanda za juu kusini ni mikoa ambayo inalisha nchi ya Tanzania katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Tunalisha ndani ya Tanzania, lakini tunalisha pia nje ya Tanzania kwa maana ya Afrika Mashariki, Afrika nzima pamoja na dunia kwa maana nje ya Afrika. Na kwa mwaka huu tulionao tumeshazalisha mazao, na mpaka sasa hivi kwa mazao ambayo yameshavunwa tuna takriban mavuno ya tani zaidi ya milioni 1 za mazao, ambazo tuna ongezeko la takriban tani 40,000 kulinganisha na uvunaji wa mwaka uliopita au msimu uliopita. Kwa kutumia uwezeshaji huu ambao Mheshimiwa Rais ameendelea kuufanya kwenye sekta ya kilimo, kwa maana kuongeza bajeti na kuwezesha utaalamu mbalimbali pamoja na mbolea, mbegu na pembejeo nyingine. Nataka tu kuhakikishia kwamba wakulima wetu wajipange vizuri msimu unaokuja tuweze kuongeza zaidi uzalishaji wa mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara. Na kwa maana hiyo maafisa wetu wanaohusika na shughuli za ugani katika eneo la kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi na ufugaji wa nyuki wahakikishe wamejipanga vizuri na kuwafikia wakulima wetu na wajasiriamali kwa ajili ya kuwawezesha namna hiyo. Lakini pamoja na hayo, niwahakikishie kwamba katika mkakati tulionao tutahakikisha masoko ya bidhaa kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewezesha bei ya mazao kuendelea kuwa nzuri. Kuanzia msimu uliopita mazao ya wakulima yameuzwa kwa bei nzuri, bei kubwa ambayo haijawahi kutokea ndani ya mkoa wetu na ndani ya nyanda kanda ya nyanda za juu kusini, haijawahi kutokea. Niwahakikishie kwamba msimu tulionao pia bei za mazao zimeendelea kuwa juu, zimeendelea kuwa bora.
Na hata msimu unaokuja, kwa sababu tunakwenda kuboreshewa zaidi, kuwezeshwa zaidi na serikali ya awamu ya sita, basi tujiandae kwamba kilimo, mifugo, uvuvi vyote ni biashara, na tuongeze hiyo tija kufikia 10% ifikapo mwaka 2030, na uchumi wa mtu mmoja mmoja pia utaonekana ndani ya mkoa wa Katavi. Naomba wananchi wa mkoa wa Katavi wakae mkao wa kupokea hiyo fursa na kuifanyia kazi, na kwa hakika mimi ninaamini kabisa tutaongeza sana uzalishaji na uchakataji. Kwa hiyo jiandaeni vema. Tulichokiona sasa hivi ambacho ni kizuri sana, msimu unaokuja tutaongeza zaidi kuweza kupata mavuno zaidi na tuweze kuchakata zaidi. Nitoe wito kwa wakulima na wachakataji na wajasiriamali mbalimbali. Dunia sasa inakwenda na ukuaji wa teknolojia. Tujikite katika kuzitumia hizo teknolojia kuanzia kwenye kilimo chenyewe, ama kama ni mfugaji, kama unafuga mifugo aina mbalimbali, kama ni mfugaji wa nyuki, kama ni mfugaji wa kuku, kama ni mfugaji wa ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Jikite katika kuhakikisha unatumia teknolojia inayohusika na jambo unalolifanya. Kama ni mkulima, hakikisha kuanzia kwenye kuandaa shamba lako, uje kwenye kupanda mbegu za aina mbalimbali, tumia mashine kwa sababu tunazo. Lakini pia ukija kwenye kuendelea na kilimo pale katikati kuna upaliliaji, kuna upuliziaji wa madawa. Tuhakikishe tunatumia mbolea na kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wetu ili tuweze kupata mazao bora na yenye viwango. Na baada ya hapo kwenye kuvuna tuhakikishe tunatumia mashine za kuwezesha uvunaji ambao hautapoteza mavuno yetu na mazao yetu yakiwa wakati wa kuvuna kule shambani. Na baada ya hapo hatujamaliza kazi, tuhakikishe tunachakata kama ambavyo tunapata maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo. Tusiuze vitu ghafi, badala yake tufanye uchakataji na tuuze baada ya kuongeza thamani. Mashine za kuchakata, mashine za kuongeza thamani zipo za kila bei, zipo za chini kwa maana kapasiti yake ni ndogo, lakini zipo za kati, zipo za juu ambazo zinaweza kuchakata kwa kilo nyingi au kwa tani na tukaweza kupata bidhaa nzuri sana. Kwa hiyo hayo yote tuhakikishe kwamba wakulima wetu na wachakataji, hakikisheni mnaendelea kupokea maelekezo ya wataalamu, maelekezo ya viongozi, kuhakikisha kwamba tunageuza kilimo chetu, ufugaji wetu na uvuvi wetu uwe wa kutumia teknolojia kwa maana ya mashine mbalimbali kwa ajili ya kuongeza thamani. Lakini swala lingine, tuna mazao ya biashara pia ambayo ni mazao ya kimkakati yanayosimamiwa na serikali. Naomba tuendelee kujipanga vizuri sana kuhakikisha mazao kama vile pamba ambayo tunazalisha ndani ya mkoa wa Katavi, tumbaku, kahawa, alizeti, korosho na kadhalika, mazao yote ya kimkakati ambayo tunayo ndani ya mkoa wa Katavi, serikali imeendelea kutuhakikishia kwamba yataendelea kusimamiwa kikamilifu kuanzia kwenye kilimo mpaka kwenye masoko. Tuendelee kuhakikisha tunalima, tunaongeza mashamba, lakini pia ukikosa kuongeza shamba, ongeza tija kwa maana ya kufuata maelekezo ya wataalamu katika shamba dogo, na utaweza kuzalisha mazao mengi sana. Tumeona mfano mmoja pale halmashauri ya Tanganyika, mkulima ametuonyesha namna alivyolima mahindi na kuongeza na ameweza kutuhakikishia kwamba katika ekari moja ya shamba la mahindi ameweza kupata gunia 30 za mahindi. Huo sio muujiza, ni kitu kinawezekana kwa sababu ni utaalamu, lakini na serikali imewezesha upatikanaji wa mbolea na utaalamu pia wa ugani. Maafisa ugani wamewezeshwa vitendea kazi, wameweza kuwafikia wakulima na kuwaelekeza wakulima, wakapokea maelekezo na tukaweza kupata kwa mfano mdogo tu mazao hayo gunia 30 za mahindi, na naamini tunaweza kupata zaidi ya hayo. Lakini swala lingine, tutahakikisha kwenye mkakati wetu huo, tutahakikisha masoko tunayakuza zaidi, masoko kwa ajili ya bidhaa za kilimo zilizoongezwa thamani, lakini masoko kwa ajili ya wajasiriamali ambao wanatengeneza bidhaa mbalimbali kama tulivyoona. Na kubwa zaidi, ndugu zangu wajasiriamali na wananchi wote wa mkoa wa Katavi na wajasiriamali wengine wa nyanda za juu kusini, nataka tu niwahakikishie kwamba zao moja linaweza likatoa mazao mengi. Kwa mfano, zao letu la ufugaji wa nyuki. Kwanza nyuki mwenyewe Anatumika katika kuchavusha mazao mbalimbali tukapata mavuno. Hayo ni matumizi ya kwanza ya nyuki. Lakini tukija kwenye mazao yake mengine, tunapopata asali, asali inatumika kama chakula, asali inatumika kama dawa, asali inatumika kama biashara ya kuongeza kipato. Lakini pia hapo kuna nta ambayo inatumika kutengeneza mishumaa, inatumika kutengeneza mafuta ya kujipaka, inatumika kutengeneza lotion, inatumika kutengeneza lip balm. Hizi kwa Kiswahili nitasemaje? Kuna haya mafuta ya kina mama huwa tunapaka kwenye midomo, mdomo usipasuke ukakaa vibaya. Nayo pia kutokana na mazao mbalimbali ya nyuki tunaweza kupata hiyo. Lakini pamoja na hayo yote, zao hili bado kuna mambo mengine ambayo bado ndani ya mkoa bado hatujaweza kuyapata. Kwa mfano ile pollen, namna ya kuipata ile pollen ya nyuki na kuiweka katika mazingira mazuri na tukaipaki vizuri, tukaiprocess vizuri, tukaiuza, kwa sababu na yenyewe ina manufaa makubwa kiafya. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo katika mkakati wetu huu pamoja na hizi bidhaa nyingine zote ambazo tutaziwekea utaratibu mzuri wa kuzikuza zaidi, lakini wafugaji wetu na wajasiriamali wetu pia watazame swala la pollen, kuipata ile pollen kwa ajili ya kuifanyia biashara, kwa sababu pia ni tiba. Lakini pia kuna kitu wanaita sumu, inaitwa hivyo hivyo sumu, sijui kama ina jina lingine zuri zaidi, maana ukisema sumu ni kama vile kitu kibaya kinachoweza kuleta madhara. Lakini ile nayo pia inatumika pia kwenye tiba na kwenye baadhi ya vitu vingine. Hilo nalo ni zao la ufugaji wa nyuki ambalo tunapaswa nalo kulitengeneza, kuliwekea utaratibu mzuri lipatikane ili liweze kutumika vizuri. Kwa ujumla niseme mazao yote tulionayo tunaweza tukapata product mbalimbali nyingi ndani ya zao moja. Tumeonyeshwa hapa hata rosella. Rosella inaweza ikasagwa ikawa unga, ukatengeneza juisi, unaweza ukaweka kwenye chai ukanywa kama kiburudisho, lakini inatengenezwa pia mpaka inakuwa wine ambayo unaweza ukaitumia, lakini pia inatengenezwa inakuwa jam pamoja na bidhaa nyingine mbalimbali kutokana na rosella. Mazao yetu yote unaweza ukatengeneza bidhaa zaidi ya moja. Hata ukichukua mpunga, mpunga utatengeneza kwa maana ukiuchakata utapata mchele ambao ni chakula, utapata pumba za mpunga ambazo unaweza ukazitumia kwenye majiko banifu, ikatumika kama nishati, lakini inatumika pia katika kuchoma matofali kwa ajili ya ujenzi. Lakini kuna zile pumba laini kabisa kama unga, zile za mpunga ambazo zinatumika kwenye mifugo mbalimbali kwa ajili ya kuongeza virutubisho kwenye mifugo na ikaweza kunenepa na kuleta uzito mzuri zaidi kwa ajili ya biashara. Ndugu zangu, naomba tujipange kwa sababu Mheshimiwa Rais ameelekeza na ameweka huu mkakati na ameushusha kwetu kuhakikisha zao hilo moja na pamoja na product zake zote tuna uwezo wa kuzalisha, kuuza ama kutumia kwa manufaa ya nchi yetu, kwa manufaa ya mkoa wetu. Lakini swala lingine, kuimarisha vifungashio. Hili nimelielekeza kwenye mabanda na ninalielekeza tena. Tulivyokuwa msimu uliopita, maonyesho yaliyopita, tumeongeza sana kwenye kufungasha vizuri zaidi. Lakini tuongeze wajasiriamali wetu, tuongeze tena kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zimefungwa vizuri na zina lebo zinazomtangaza kila mmoja, mzalishaji ama mchakataji. Ujitangaze pale, uweke na anwani zako ili uweze kupanua na kuongeza soko lako. Na mimi niwahakikishie kwamba tutahakikisha tunawatafutia masoko zaidi ili muweze kuuza bidhaa zenu na kuweza kupata manufaa zaidi. Mkoa wetu ni mkoa ambao umejaliwa kwa maana ya kwamba tuna fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye ufugaji wa nyuki, kwenye uvuvi, kwenye madini na kwenye pia kuwekeza katika viwanda mbalimbali vya kuchakata. Nitumie pia nafasi hii, wajasiriamali, wawekezaji na wafanyabiashara wa ndani ya mkoa wa Katavi na wengine kutoka nyanda za juu kusini na wengine kutoka ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania, niwakaribishe sana kuja kuwekeza ndani ya mkoa wa Katavi. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kulimika ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo niwakaribishe, ardhi yetu ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri, kila zao linalimika vizuri sana. Lakini swala lingine katika hayo, Mheshimiwa Rais Tumeweka utaratibu wa kutoa mikopo ya kuwezesha vijana, wanawake pamoja na kundi la walemavu. Na hiyo mikopo tumeona ndani ya mabanda yetu haya ya ndani ya mkoa wa Katavi kwamba imetumika vizuri kwa sababu wajasiriamali wameweza kuongeza thamani ya mazao mbalimbali. Na tumeona namna ambavyo ukiingia huku ndani vitu unavyoviona kwa kipindi cha nyuma unaweza ukafikiria vimetoka labda mahali pengine, lakini vitu vyote utakavyovikuta ndani ya mabanda yote ya halmashauri zote za mkoa wa Katavi, halmashauri tano, ni vitu ambavyo vimetokana na wakulima wa mkoa wa Katavi, vimetokana na wachakataji na wajasiriamali wa mkoa wa Katavi. Na kwa maana hiyo, katika sekta hiyo ya uwekezaji niwakaribishe sana na wengine kuja kuwekeza ndani ya mkoa wa Katavi. Lakini ukiacha hiyo mikopo ambayo imewawezesha kufanya maendeleo hayo, tuna pia viwanda ambavyo vinazalisha mashine mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Tumepita huku kwenye mabanda tumeona kuna kampuni inaitwa nini ya Mpanda RK au Nondo Investors, wanazalisha mashine mbalimbali ambazo zinasaidia katika mnyororo mzima wa kilimo na uchakataji wa mazao. Lakini pia tuna taasisi mbalimbali za kitaifa na za kimataifa ambao ni wadau wetu, tunasaidiana nao, nao pia wanazalisha mashine za aina mbalimbali. Tumeona pale mashine ya kutengenezea juisi kwa wingi, tumeona mashine ambazo zinasaidia kuchakata nafaka mbalimbali na kupata unga wa lishe na unga wa aina mbalimbali, kusaga karanga na nafaka nyingine kuweza kupata siagi za karanga na vitu vingine, na tumeviona ndani ya mabanda yetu vinatengenezwa, ni vitu original kabisa kutoka mkoa wa Katavi, vinazalishwa pale, vinachakatwa pale, vinafungashwa pale na vinauzwa maeneo mbalimbali, na ni vitu ambavyo kwa kweli viko salama kabisa kwa afya za binadamu. Lakini swala lingine tumeona pia vipando mbalimbali, yani kwa maana kuonyeshwa namna gani unaweza ukalima. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja, tumeona mazao ya bustani kama vile mboga mboga za aina mbalimbali, kuna spinach huko, kuna mchicha, kuna vitunguu, kuna karoti na mazao mengine ya mboga mboga ambayo kwa swala la lishe tunahimizwa sana kulima hizo mboga mboga na kuzitumia kwa ajili ya kuboresha afya za familia, kuboresha lishe ndani ya familia na ndani ya kaya. Kwa mifano hii tuliyoiona, niwatake maafisa kilimo kuhakikisha kwamba mnaporejea Katavi, fikeni vijijini, wapeni elimu wananchi wetu. Hakuna haja ya kukosa mboga ya majani wakati unaweza ukachukua gunia lako ulilolitumia shambani sasa halina kazi, ukaweka udongo mle kwa utaratibu mzuri na ukaweza kupanda mboga zako na ukawa unakula mboga katika kipindi cha mwaka mzima, hata kipindi ambacho sio kipindi cha msimu wa masika au msimu wa mvua. Kwa hiyo huu utaalamu wakulima wetu, wananchi wetu vijijini wafikishiwe ili waweze kuotesha mboga na kuweza kuboresha lishe ya familia. Swala lingine, elimu ifike kwa wananchi wetu wote, kwa sababu mkakati wetu unahitaji kutumia mashine na teknolojia tulizonazo ndani ya mkoa, lakini na nje ya mkoa, hata zitoke dunia nyingine zije zitufikie kule. Niwatake wakurugenzi watendaji na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huu ujumbe kule nyumbani kwamba sasa tuhakikishe kila mmoja anatumia mashine katika kurahisisha ufanyaji wa kazi kwenye kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Tuwapelekee elimu na tuwaunganishe na watengenezaji mbalimbali ambao wanatengeneza hizi mashine. Bila kusahau kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawaunganisha na taasisi za fedha ambazo zitawezesha kupata mitaji kwa kupitia mikopo na uwezeshaji wa aina mbalimbali ili waweze kuendeleza na kuinua ujasiriamali pamoja na kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na ufugaji wa nyuki. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi wote wa nyanda za juu kusini wanaofika kwenye mabanda. Niwakaribishe sana kwenye mabanda ya mkoa wa Katavi, banda la manispaa ya Mpanda, banda la halmashauri ya Tanganyika, halmashauri ya Mlele, halmashauri ya Mpimbwe pamoja na halmashauri ya Nsimbo. Kuna vitu vingi sana mtajionea vya ufugaji wa nyuki, ufugaji wa ng'ombe, kuku pamoja na mifugo mbalimbali, ufugaji wa samaki, uvuvi, uchakataji wa mazao yanayotokana na uvuvi na aina mbalimbali. Niwakaribishe sana watembelee mabanda yote matano Ya halmashauri za mkoa wa Katavi ili waweze kujifunza teknolojia mbalimbali, uchakataji mbalimbali, waweze pia kununua, kwa sababu pia maonyesho haya ni moja kati ya masoko yetu ambayo wajasiriamali wetu wanapata manufaa haya. Karibuni sana mkoa wa Katavi, karibuni sana hapa viwanja vya John Mwakangale ndani ya mkoa wa Mbeya ambako ni kanda yetu na ndio sehemu tunakoonyeshea bidhaa zetu mbalimbali. Karibuni sana mjionee, karibuni mjifunze. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia Suluhu Hassan rais wetu oye! Kilimo, mifugo na uvuvi oye! Nane Nane oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.